Hebu niwaambie siri moja. Tukae kidogo dakika moja angalau. Kumbe message mnazotuma kunioji vitu vingine msilioji kwa mnapenda sawa kuoji ni kujifunza, lakini kwa mnapenda kuangalia sio wamekanyaga mafuta wamekuwaje? Kwa naambia kila siku angalia YouTube ya kanisa la Mtume Paulo. Nenda andika Daktari Wilbard Mpaphi, kanisa la Mtume Paulo YouTube pale, wewe bonyeza. Utakayaona, au andika Emmanuel TB Joshua au nini TV, utayaona yanafanana. Kwa hiyo maswali yako utajibu mama Chacha, wewe mwenyewe tu. Tuko pamoja. Sasa mnaangalia YouTube ya kina sijui waliobatizwa kwa maji mengi, sijui mwanamke atakapolala kitandani, mwanamke akikuacha, ndio utakusaidia kitu, utakujenga imani. Sasa bila refresh mind tu. Tuko pamoja. Tafuta pale unapoona kwamba this is God, yani mpaka unabaki na maswali. Sasa mtu ananiuliza kwamba hivi mtume huyo mama binti aliyegeuka mimba, mbona mimi sijawahi kuona ni mgeni humo, siko. Lakini haya mambo Mungu alitenda, anatenda, atazidi kutenda. Tunaabudu Mungu asiyekuwa na mwisho, Mungu mgeni, Mungu mpya. Sasa kwa uliyeona hayo unaniuliza, Mungu akubariki sana, ni swali zuri. Na kwa swali yangu mimi nitakuote kwa baba yangu anayefanya kiroho. Na mimi ni mwanae nitafanya haya hayo. Haya nakuletea, leta. Angalia kwa baba.
Jesus Christ.
Stretching his right hand, the man of God prays for her in the name of Jesus Christ. Immediately there is a visible reaction in the woman as Prophet TB Joshua offers prayer under the influence of the Holy Spirit.
This is prayer in the power of the Holy Spirit right now.
Regardez ce qui se passe actuellement.
Watch what's happening.
Vous voyez le ventre de cette femme bouger. Elle agit contrairement à sa volonté. Le Saint-Esprit à l'œuvre.
Estamos viendo la liberación de esta mujer, cómo su vientre se mueve con respecto a una profecía diciendo que lleva 3 bebés que han muerto en parto.
Watch and see her expression. You can tell something extraordinary is happening to her. From the look of her face, you can see she's not comfortable. Look at her stomach jumping. Watch your screen, see what's happening. Her stomach is moving. This is a result of the prayer offered by Prophet TB Joshua just moments ago.
So the child is turning. It is the position this child has been, the baby has been coming out with. Before that baby coming out, a lot of wrestle. Doctor have been wrestling, the nursing has been wrestling. Before the baby come out, it has been become tired and died. But this time around, he has to reposition to come out straight. It's turning. Before now it was bottom, but it's now turning right. It's coming out with the head. So when you finish, you can take her to the hospital. How are you feel? What is happening in your stomach?
My baby is rotating.
The baby is rotating.
Tatizo, nilibeba mimba mwaka jana, nikienda kupima hospitalini haionekani. Kuna siku uchungu uliniuma, nikaenda kupima, kaambia madaktari, mbona mtoto mbona hachezi? Akasema kweli mimi na mtoto anacheza. Basi akasema akaniuliza baba yako yuko wapi? Akasema yuko anakuja rafiki yangu hapa tukamsubiri, akaja. Dada mmoja hapa amenileta, akasema huku karibu twende kwenye kanisa lako, kanisani kwetu kuna maombezi wanaombewa, twende tu utafunguliwa, Mungu yupo. Ndio nikaambatana naye nikaja naye hadi hapa.
Unajuaje kama siku zimepita? Kwani kuna mimba hapo ulipo?
Ndio
Ina umri gani sasa hivi?
sasa hivi na miezi 11.
Kuna wakati gani kama ina miezi 11?
Maana nilibeba mimba mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 6. Mpaka leo hii uchungu ukinikamata sawa kama mtoto na nataka kujifungua lakini nashindwa kujifungua.
Shika tumbo lako. Baba, nakushukuru kwa matendo yako makuu. Nakushukuru kwa wema wako. Nakushukuru kwa nguvu zako. Nakushukuru kwa miujiza yako. Nakushukuru kwa ukombozi wako. Kabla ya kwanza kutulia kabla jamani. Shika. Kabla unaposhika ukatulia inanisaidia kiyumba. Mighty name of Jesus. Thank God. Mighty name of Jesus. Shika tumbo. Mighty name of Jesus. Thank God. Fire! Achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Fire! Kwenye kichwa, kwenye shingo, kwenye miguu, popote mtoto alipolala aliposhikiliwa. Huyo ni kuzimu wa wachawi, gambush, fire! Fire in the name. Thank God. Fire! Mtoto amka ulipo. Mtoto njoo! Njoo! Toka wachawi. Angalia mkono. Geuka. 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 Kila walichomlisha, walichomnywesha, tapika, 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 tapika. Fungua mtoto huyu. Fungua mtoto kwa jina la Yesu. Tapika. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kinachofunga mtoto asizaliwe. Tapika kwa jina la Yesu. Kama out. Tapika. Tapika, tapika, tapika. Naachia uchungu ulipofungwa. Naachia uchungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, funguka. Funguka. Funguka uchungu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yahweh. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yahweh. Mtoto hauna. Hamna mtoto. Hapa ndio kinachopiganiwa ni kurudisha mtoto, lakini mtoto hamna mtoto. Na ndio tumbo lako lilikuwa limegawanyika mara mbili, wamefunga hapa. Sasa hivi naona pameachia angalau. Angalia. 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 Rudi. Rudi. Rudi na amka, geuka. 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 Anza kucheza. Anza kucheza. Angalia. Anza kucheza. Unaona, unaona. Unaona. Angalia. Angalia. Angalia.
Haleluya. Alikuwa na mtoto kama ile mama aliyekuwa BOT, lakini watu kama hawa hawaelewi kwa sababu mama ananuka mkono anajua cha shamba. Yote kwa wote mkono wote kwa makalika la kumwambia tamu nenda.
Mtoto anacheza.
Anacheza. Na hapo Dar es Salaam, hapo China, hapo Bukoba wanatafuta nini nayo unakula hapa. Unajua kiteleni kinachokosi ni nini? Watu wengi humu ni watu watazamaji au wanaojua ya kutengeneza, lakini they really think kwamba unaona kwamba mpaka wewe kitu kinajaa. Mwambie mwenzako sio kila sehemu, ni somewhere. Kama ulivyosikia somo hilo la Elisa anasema alipopachagua yeye, sio unamchagulia yeye. Ndio kitu cha kwanza unataka atumie Mungu anataka atumie unayotaka wewe, kwa sababu amesoma ana biology na philosophy na nini. Mwambie mwenzako na yebei. Mungu atatumia anayemtaka yeye. Tunaenda vizuri watu wa Mungu. Mungu anamtumia anayetaka yeye. Haijalishi unamheshimu vipi, unamchukulia vipi, Mungu anachagua na sehemu anachagua yeye. Ndio maana anasema utaenda sehemu unitolee sadaka la mvua Ibrahimu. Utaenda hivi, mimi nilikuwa makumbusho kwangu kwenye Ngwasuma. Lakini naambia naenda Mwanza, nafika Mwanza, naenda kuomba, naenda nenda kwa kiwanja pale hapo juu. Naelekezwa. Haya utapata kiwanja kiko hapa. Ina maana lango hili ni lango la falme wa mbinguni. Ni lango la falme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Hivi na habari kwamba una mamlaka. Una amri. Aliyekupa ni baba mdogo, mjomba, Biarugaba, Nyangai, Mwana Marundi, nani? Sasa kwa wenzako sasa uoga wa nini? Hebu angalia Zaburi ya 44. Zaburi ya 44. Haleluya. Zaburi ya 44. Ni maneno mazuri tu matakatifu. Mstari wa 5. Unasema hivi, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga kanyaga watupingao. Kwa jina lako, haleluya, tutawakanyaga kanyaga watupingao, na kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu. It means watesi wetu si mwanadamu, shetani. Ukichukua mstari ukaenda Mathayo, Luka 10, ukiangalia Luka 10 mstari wa 19, mwana wa Daudi anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Haleluya. Ukifuatilia masomo mawili, Zaburi ya 44 mstari wa 5 na ukasoma Mathayo hiyo Luka 10 mstari wa 19, unapaswa muda wote unapotembea ujue kwamba wewe ni askari wa Yesu. Mwambie wenzako nina mamlaka, nina amri, ili mradi nimebatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Una amri na mamlaka kwa kuwa wewe umezaliwa upya ndani ya Kristo na umebatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kwa hiyo umepewa mamlaka ya kwamba kila kitu kikutii. Kila kitu. Kama kuna kilichojiumba hicho sawa. Kama kimeumbwa na Mungu na ameamua, usio kusema mbona hii haijakutii au mbona kinatendeka. No, ni kwa muda anaotaka yeye. Alimwambia Ibrahim katika Mwanzo 18 kusoma mstari wa 14 kwenda mbele, mwakani wakati kama huu uliokubalika Sara atapata mwana. Mungu atakautaka muda wake. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa muda ambao Mungu anatenda. Emmanuel.
Unaamini kwamba una mamlaka sasa tayari? Imani imeongezeka. Unaamini kwamba una amri? Eh? Hata kama ukisema hamna. Mimi najua una amri tu. Unajua una amri? Una mamlaka ya kukanyaga kanyaga, ya kuharibu, ya kubomoa. Kama Mungu asingekuwa anajua tuna vita hivi tunakutanaje, asingetamka maneno. Angalia Yeremia sura ya kwanza. Tusome kwanza mstari wa 4, hata kusoma mstari wa 9 na 10. Yeremia, mtu asomee 9 na 10.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa
Ndio. Nakona kwanza mpaka hapo.
na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Halo? Sijawahi kuona nyundo tu ya kwamba hii inabomoa afya. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, ambayo makao makuu yake yako Mwanza Kiseke, pia tena limefungua huduma ili kusogeza karibu na wananchi, ambayo iko Sengerema Mabarui pale Sengerema mjini, ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 9 alasiri, ambayo ukitaka kufika eneo hilo unaweza ukampigia mhudumu wetu, mwinjilisti wetu 0752672103. Na huduma hii tumeamua kuweka kwenye TV, kwenye YouTube ili kusaidia watu iwe rahisi kufika eneo hilo. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai umo ndani.